Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo heshima kubwa mbele za Mungu tena kukutana na wewe ndugu mtazamaji wangu kwa ajili ya kujifunza tena neno la Mungu kama ilivyo ada yetu ya kila siku. Basi tumuombe Mungu kabla hatujaendelea. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu ambao umetupa. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umelituma kwetu. Ninamleta mtazamaji wangu huyu mikononi mwako. Mfungue ufahamu wake, mpe nguvu ya kuelewa maandiko na kujua yaliyo mapenzi yako kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninamvuvia nguvu yako e Bwana juu ya maisha yake, akajue yampasayo kutenda baada ya neno hili. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Amen. Karibu tena katika somo letu ambalo tunalianza leo, ambalo lina kichwa Mungu akisema amini atafanya. Mungu akisema amini atafanya. Kwa sababu Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Siku zote Mungu akisema ndiyo ni ndiyo, hana kugeuka kulia wala kushoto. Achana na wanadamu, anaweza akakuahidi leo akasema vizuri leo, lakini kesho akabadilika. Yuko Mungu asiyebadilika ambaye leo tutaona habari zake kupitia kwenye neno la kwake. Tusome kitabu cha Hesabu sura ya 11 na mstari wa 18 hata 23. Neno la Mungu linasema, nami nitashuka niseme nawe. Hesabu 11 kuanzia 18. Kisha uambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama. Kwa maana mmelia masikioni pa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na uheri. Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula. Hamtakula siku moja, wala siku mbili, wala siku tano, wala siku 10. Anaendelea kusema wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima. Hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu, nanyi mtakinai kwa sababu mmemkataa Bwana aliye kati yenu na kulia mbele zake mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani? Maana Musa akasema, watu hao ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000 waendao kwa miguu, nawe umesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima. Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha? Au samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha? Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu, kwa habari tuliyosoma hii tumejifunza kuona na kuona habari ya Musa alipokuwa akisafiri na wana wa Israeli. Na kama ujuavyo hali ya jangwani ilivyo, ni jangwa, wanyama hawakai huko na mambo maji ni shida. Sasa walipokuwa hapo katika hali hiyo, wale wana wa Israeli kama unavyojua walikuwa wanapenda kulalamika. Wakawa ni watu wa kulalama, wanalalama, wanasema tumemisi nyama. Tunataka nyama kama Misri tulipokuwa tunakula tunafurahi, nafsi zetu zinafurahi, lakini sasa hapa tuna kiu, yani tuna hamu ya nyama muda mrefu hatujapata nyama. Musa akaenda kumwambia Bwana, kwa Bwana, watu hao wananililia mimi, wanataka nyama. Unaona? Sasa baada ya kuona amemwambia Bwana, Bwana anamwambia waambie watu hawa kesho wajitakase, watakula nyama. Sasa Musa akapatwa na mashaka. Akapatwa na mashaka. Anaanza kumuuliza Mungu, tena nyama, alisema watakula nyama sio siku moja wala siku tano wala siku ngapi, lakini watakula mwezi mzima mpaka wakinai ile nyama. Ni neno la Mungu limetoka, lakini kulikuwa na mazingira hayaruhusu kabisa. Bwana mazingira tunasema haya support. Yupo kwenye mazingira ya jangwani, hamna wanyama, hamna samaki. Sasa Musa akaanza kumhoji Mungu, anasema, je, itakuwaje Mungu? Hawa watu watachinja wanyama wote tulionao ili wafikie hatua ya kupata hiyo chakula au kupata hiyo nyama, au watapata samaki wote kutoka baharini? Na ukiangalia ni jangwa, hamna bahari. Yaani sasa nakusema anamwambia Mungu haiwezekani. Lakini Mungu anasema mkono wangu je, umekuwa ni mfupi?
Mkono wa Mungu kwa sababu si mfupi. Na ukiangalia ukaendelea kusoma huko chini kwenye kitabu hiki, utaona walikula nyama, na kweli kama Bwana alivyosema ikawa. Nataka nikutie moyo na kusema nawe kwa maneno machache, kukukumbusha kwa usione shaka. Neno la Mungu likisema kitu nawe, Mungu anaposema nawe, usitie shaka yoyote. Hata kama mazingira unaona ulio nayo hayakusupport, hata kama unaona mazingira yaliyopo hayakupi fursa ya kuona kama inawezekana, lakini usikate tamaa wala usigairi. Wewe shikilia mtazamo wako kwa Bwana, shikilia imani yako uliyo nayo kwa Mungu, usigeuze mawazo, usigeuze mawazo. Mtazame Bwana. Niliwahi kumsikiliza Dr. Ken Jacob, aliwahi kusema kuwa doubt your doubts before doubt your faith. Yani uwe na mashaka na mashaka yako kabla hujapata mashaka na imani yako, kwa sababu imani ndio inatufanya tupate vitu ambavyo tunavihitaji, na bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ina maana utakapokuwa umepata imani kwa Mungu, utakapokuwa umeamua kusimama, hata kama umesema ugonjwa wako hauponi, je, mkono wa Mungu umekuwa ni mfupi? Mkono wa Mungu umekuwa ni mfupi kwako? Usitie shaka hata siku moja neno la Mungu linapokuwa linasema nawe. Yaani mpendwa mtazamaji wangu, kitu ambacho ninatamani kukuambia na ukijue kwa Bwana akisema jambo, yeye ni Alfa na Omega. Hajaacha kutengeneza njia katikati ya bahari. Hata sasa anaweza kufanya njia mahali ambapo panaonekana hapana njia, kwa sababu kina Musa waliwahi kupita mahali ambapo waliona. Musa sijui kwa nini kilimpata mpaka akaanza kusahau kumkumbuka Mungu ambaye aliwatengenezea njia katikati ya bahari. Leo anauliza, anasema nyama itatoka wapi? Kwa sababu hajui yani hajui kuwa ni Mungu mwenye uweza wote. Tunasema God is almighty, ana uwezo na ana nguvu zote, kwa sababu Mungu ana uwezo na nguvu zote. Akisema ndio kwenye maisha yako, yeye ndio yake ni ndio, yeye ndio yake ni ndio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu huyu tunayemzungumzia, Mungu huyu ninayekuzungumzia habari zake, ni Mungu ambaye ana uweza wote, ana mamlaka yote, ana nguvu zote, hajawahi kushindwa na habadiliki. Anasema ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Wewe ukipata changamoto, ukapata shida, unamkumbusha neno lake. Unajua neno lake linasema nini. Tatizo wewe ukipata changamoto na wahi kulalamika kama wana wa Israeli, haujui neno la Mungu linasema nini kwa ajili ya hiyo changamoto. Na ukijua kwa neno la Mungu linasema nini, amini neno la Mungu kuliko kile unachokiona, kwa sababu ukiamini neno la Mungu kuliko unachokiona, unampa Mungu nafasi ya kufanya, kwa sababu Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, kwa sababu Mungu yeye ni Mungu wa kweli siku zote. Anahakikisha neno lake alilolisema linatimia, anahakikisha kile alichoahidi kinatendeka. Hivyo usibadilishe, usipate mashaka. Hata shetani akiwa anakudokezea ndani ya moyo wako anasema hii haiwezekani, hii haiwezekani, anakupa mashaka ndani ya moyo wako. Usikubali kuingizwa na mashaka. Wewe endelea kuamini, amini tu, amini tu, utauona wokovu wa Bwana. Amini tu, nasema amini tu. Mungu akisema anakuponya, amini tu, hata kama hujui itakuwaje, njia itatokea. Njia yaweza kutokea hata katikati ya bahari. Na Mungu asipo kuna mahali nilikuwa ninasoma na kujifunza kwa Mungu asipokupa uwezo, yani akiruhusu mafuriko yaje au mafuriko yakakujia, kama hataweza kuyakausha, yani kama hataamua kuyakausha, basi atakupa mbao upae juu. Kwa Mungu ina maana ataamua kukuvusha kwa namna nyingine yoyote ile. Yani kama hataamua kukuvusha ili uruke juu, basi atafanya njia hata hapo katikati ya hayo maji, mambo magumu, hata maji yaliyokuzunguka, atakupa hata uwezo wa kutembea juu ya hayo maji. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Neno la Mungu linachosema ni amina na kweli, amina na kweli. Yaani neno la Mungu ndo halibadiliki, ni kweli ambayo ipo vizazi na vizazi. Akisema ndiyo Mungu, akisema Mungu amefanya, usianze kuwa na mashaka ndani yako. Usione shaka yoyote. Ona shaka na mashaka yako, ona mashaka kwa ajili ya stori za rafiki zako, lakini usione shaka kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu limehakikishwa, neno la Mungu limethibitishwa, na ninapolisema hivi ninatamka likuletee imani ya kuona kile ambacho ninakisema kina hakika, na Roho Mtakatifu aliambatana nyuma ya maneno haya na alithibitisha neno hili kwako, na Bwana akakufanyia nafasi, na Bwana akakutendea njia hata pale utakapoona haya yote niliyoyasema kwako yamethibitishwa. Bwana akubariki. Ninakutakia ushindi na baraka za Bwana ziambatane pamoja nawe. Umebarikiwa. Amen.